Sisi leo tunakwenda kujifunza aya zetu tatu, isipokuwa nikupe taarifa ya kwamba leo hatutaeleza nini tunajifunza kutokana na aya tunazozisoma. Hivyo basi, baada ya mimi kumaliza usomaji wa mfano mara moja ama mbili, basi hapo itakuwa ni wasaa wako moja kwa moja kuweza kupiga simu ukashiriki nasi katika darasa letu hili la leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atupe taufiki kwenye kujifunza na kufanyia kazi yale tunayojifunza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwalil hashr. Ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. Narudia kwa mara mwisho, huku nikiwa najaribu kutoa maelekezo maeneo ambayo huwa watu wengi tukateleza kwenye kusoma. Nia ni kutahadharishana, tuwe makini tusifanye makosa kwenye usomaji hapo. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwalil hashr. Ra hii tunaposimama tunaisoma kwa uzito, kwa sababu inakuwa ina sukun na nyuma yake kuna sukun. Kwa hiyo hii ra tunaisoma kwa uzito. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwalil hashr ma dhanantum an yakhruju. Hapa tuna harfu ya dha. Mara nyingi huwa tukaibadilisha wasomaji wengi tukaisoma dha badala ya dha. Kwa hiyo tuweni makini tusome harfu ya dha, kama ambavyo hapa wadhannu, sio wadhannu, na wala sio ma dhanantum, ni ma dhanantum. Ma dhanantum an yakhruju.
Wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allahi fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Tuweni makini, tunapovuta tunavuta haraka mbili tu. Sawa, tumeunganisha au tumesimama, ni haraka mbili tu. Baadhi ya watu wakisimama huwa wakavuta zaidi ya haraka mbili. La, tunavuta haraka mbili tu. Faatahumullahu min haythu lam yahtasibu. Yahtasibu, hakuna ha mwisho wala hakuna nun. Kwa hiyo tunavuta haraka mbili tu. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b yukhribuna buyutahum biaydihim wa aydil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar. Ya ulil absar. Ya uli, ya ulil ab, la, ya uli sio sahihi. Ya ulil absar. Hii kiduara hapa juu ni ishara ya kwamba hii wau hatuisomi. Kwa kuwa hatuisomi, basi tena hapa hamza haivutwi. Lakini jengine, sad hii ni harfu nzito. Kwa hiyo alif tunapokuja kusimama, tunapokuja kuisoma alif, kwa maana tunapovuta sad, basi hii alif nayo inapata uzito kutoka kwenye sad. Kwa hiyo alifu nayo tuisome kwa uzito. Fa'tabiru ya ulil absar, isiwe ulil, ya ulil absar, la, iwe nzito. Fa'tabiru ya ulil absar, na ra pia ni nzito. Walaula an kataba Allahu alayhimul adhab, samahani, walaula an kataba Allahu alayhimul jalaa la'adhabahum fid dunya walahum fil akhirati adhabun nar. Mimi studio nakamilisha usomaji wa mfano wa namna hii.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.